Raia wawili wakaaji wa Uvira wapigwa risasi na kufariki hapo hapo kipindi walikuwa wakitoka kuchukua kadi zao za uchaguzi, yani carte d'electeur, Alhamisi ya tarehe 16 Mechi mwaka 2023 kunako kijiji cha Rubarati tarafani Uvira, Kivu ya Kusini, mashariki mwa DRC. Duru za mahali zaeleza kwamba raia hao wawili waingia kunako mtego wa Ngumino Twirwaneho iliyokuwa ikitegwa na kikundi hicho huku milima mifupi. Bwana Kelvin Bwija, mratibu wa shirika la raia la Sosiko RDC, yani Société Civile des Compatriotes Congolais kwa lugha ya Kimombo, aonesha huzuni na kukemea vitendo hivyo ambavyo vinaendelea kutekelezwa na waasi hao ambao si mara ya kwanza wanafanya vitu kama na hivyo, wanaifanya siku baada ya siku.
Kuna watu wawili ambao wamepigwa masasi na makundi yenye kumiliki silaha Ngomino Twirwaneho e Android groupement ya Bijombo chefferie de Bavira, walikuwa Masango kujiarole. Wakati wamekuwa biko banarudia, wakapigiwa masasi mulocalité pa Rubarati na Wangomino Twirwaneho e Android pembeni ya restaurant. Atake Sosiko RDC ni kucondamner i maacte ignoble incivique yenye inaendelea kujimultiplier toujours. Na usi utafahamu kama le 12 au 13 mars 2023 makundi yenye kumiliki silaha Ngomino Twirwaneho Android en collaboration na balie ba M23 wameweza tena kuperturber situation sécuritaire, kuua wakongomani mu matarafa za Uvira, Fizi e Mwenga, mu territoire ya Fizi, secteur ya Lulenge, groupement Bashimu Nyaka City, mu village Kijombo, Musika, Tusheke na pengine kadha wa kadha. Watu wengi wamekufa, zaidi ya watu 5, ngombe kupelekwa, pesa kupelekwa, nyumba kuunguzwa, wamama kufaa maavortement. Atake Sosiko RDC tunaendelea kucondamner toujours hii maacte ignoble incivique na kuambia wa autorité sécuritaire compétente kutoka mambo ya madistraction wanapasha kurenforcer ma mécanisme kwa juu ya sécurisation ya wapaisible citoyen, et c'est bien parce que tumechoka sana na hii mambo ya usalama mdogo, muda kwa muda, watu kuuliwa, watu kuporwa, watu kuchinjwa kama vile nyama. Hatujui kama watu inakuwa déjà boucherie humaine. Ile ni mambo ambayo tunaendelea kucondamner na wakuu viongozi watoke mambo ya madistraction, kuangalia si wanapasha armer wa combattants pour que wapiganishe adui.
Ilikuwa ni sauti ya mratibu wa Sosiko RDC. Tukumbushe kwamba tarehe 13 Mechi kikundi hicho cha Ngumino Twirwaneho kimeteka vijiji vingi kunako milima inayoinukia tarafa la Fizi ndani ya sekta ya Lulenge, groupement wa Shimnyaka wa Kusini, ambako wamefanyikiwa kuchoma nyumba kadhaa, vitu vya samani, hivyo hivyo na watu kupoteza maisha kunako eneo hilo. Hali ya ukosefu wa usalama inaendelea kudumu zaidi kunako vijiji vingi vya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku raia waendelea kuuawa siku baada ya siku na vikundi vinavyoshikilia silaha kinyume na sheria kama vile M23 Kivu Kaskazini, ambako wanaendelea kufanya vitendo vya mauaji kwa kutumia risasi, mabomu na gurumenti ili kuangamiza raia wapatikanao kunako vijiji hivyo. Mwisho wa taarifa habari, na kushukuru wewe ambaye ulikuwa endelea kutufuata na kualika kusubscribe, kulike channel ya kwetu. Ukiandika kwenye YouTube andika The JoFa Media, utaendelea kupata taarifa zetu za habari na vipindi mbalimbali. Banza Alain Taxis ni la kwangu jina. Uwe na siku njema.